Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile amezitaka asasi za kiraia nchini kushirikiana na serikali katika suala zima la ufanyaji wa tafiti mbalimbali ili zisaidie serikali kurahisisha maendeleo. Mbunge Ndugulile amesema hayo leo Agosti 1 jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa wiki ya Azaki ambapo hafla yake imefanyika katika hoteli ya Delta iliyopo Masaki jijini Dar es Salaam.
23 to 27 October, Arusha. Karibuni sana. Let's make it a success. Na mada yetu kama tunavyoona hapo ni Tech X Society, then, now and beyond.
Dr. Ndugulile amesema asasi za kiraia zina mchango mkubwa kwa jamii na serikali kwa kuwa wana nafasi kubwa ya kutoa mapendekezo na kuishauri serikali ya nini kifanyike.
Kwa kweli tunatambua mchango mkubwa wa CSOs kidunia, na tunaona kwamba sauti za CSO zinazidi kuwa za juu zaidi na zidi kusikilizwa katika mambo mengi ambayo yanahusu sera mbalimbali za kidunia na hata katika nchi. Na tumeona katika matukio mengi sana ambapo CSOs wamekuwa na sauti kubwa sana ambazo zimepelekea serikali za nchi kuweza kuchukua hatua. Hapa katikati tulikuwa na changamoto kubwa sana ya COVID-19, na tuliona kwamba nchi nyingi especially zile ambazo zilikuwa zimeendelea zilikuwa zilihodhi chanjo za corona, zilinunua chanjo ambazo nyingi zaidi kuliko hata zile ambazo zilikuwa wanazitaka. Sehemu nyingine za dunia, nchi ambazo zinaendelea zilipata changamoto kubwa sana ya upatikanaji na access to vaccine. Kwa hiyo CSOs walipiga kelele kiasi kwamba sasa dunia ikasikiliza, na wale waliokuwa na chanjo nyingi wakaweza kuzigawa kwa nchi nyingine, na watu wengine tukaweza tukapata, na mpaka sasa hivi tumeweza kucontain ule ugonjwa na sio tena public health emergency kama ilivyokuwa. Lakini tumeona katika mambo mengi ya mambo ya climate change na vitu vingine ambapo kweli sauti ya CSOs imekuwa kubwa na nchi na mataifa mengi yametake notice. Lakini tunaona vile vile kwamba CSOs zinatambulika kwa maana ya kwamba katika maeneo mengi ambayo yanahitaji maamuzi na taasisi kubwa za kifedha zimekuwa zinashirikisha CSOs. Na mimi katika nafasi yangu katika ndani ya serikali tulikuwa tunaona, na nimeshiriki vikao vingi sana, kwa mfano vya maandalizi ya PEPFAR. Utaona kabisa ukienda kule serikali inakaa upande mmoja na CSOs nao wanakuwepo pale katika meza, tunajadiliana kwa pamoja, tunapanga kwa pamoja na maamuzi yanakuwa ya pamoja. Kwa hiyo lakini hata vile vile nimeona kwa upande wa Global Fund maamuzi si ya serikali peke yake. Non-state actors ambao ndio nyinyi huwa mnashirikishwa na maamuzi mnayofanya tunakuwa na pamoja na mna nafasi na kiti katika vile vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mchango wa CSOs kwa kweli ni mkubwa sana.
Akizungumza mara baada ya uzinduzi huo, mkurugenzi mtendaji wa Foundation for Civil Society Francis Kiwango ameitaka jamii kuendelea kushirikiana na taasisi hizo kwa kuwasilisha changamoto mbalimbali ili zifanyiwe kazi.
Tunachojifunza ni kwamba kazi ya kuleta maendeleo kwa wananchi haiwezi kuwa ni kazi ya wabunge peke yao ama kazi ya serikali peke yake, bali ni kazi ya sisi sote. Na sisi kama asasi za kiraia tunajitahidi kuona tunasaidia hizo juhudi za kuondoa umaskini hapa nchini katika kuwajengea uwezo wananchi wetu, na hasa hasa tunaona eneo hili la teknolojia. Tunaambiwa katika sasa hivi duniani wenzetu wanakimbia na teknolojia, labda sisi ndio kwanza tunaamka kutoka usingizini. Sasa kwa sababu tumechelewa, jinsi gani tunaweza tukafanya kazi na wadau wote wa maendeleo ili kusukuma hiyo ajenda ya teknolojia? Tunafahamu sasa hivi kwa mfano asilimia 64 ya Watanzania wanapata teknolojia kwa simu na vitu vingine. Lakini je, tunatumiaje sasa huo uwepo wa simu, uwepo wa teknolojia zingine kuwasaidia hawa wananchi katika kupambana na umaskini na kuleta maendeleo kwa haraka zaidi? Hatupendi kulalamika. Sasa hivi tunataka kutazama Fursa ziko wapi na tutafanyaje kazi na wananchi wetu ili kuongeza fursa kwa wananchi wetu katika kujikwamua na umaskini.
Kiwango amesema wiki ya Azaki itaadhimishwa mkoani Arusha ambapo wananchi wataendelea kupata elimu mbalimbali kutoka kwa wafanyakazi na kupitia midahalo.
Civil Society tunashirikiana na asasi za kiraia nyingine zipatazo zaidi ya 30. Kuwa kila mwaka tunafanya na tunaendesha wiki ya asasi za kiraia hapa nchini. Wiki ya asasi za kiraia ni muunganiko wa asasi za kiraia nchini wenye lengo moja, kujitazama sisi kama asasi za kiraia, lakini pia kubadilishana uzoefu na kujifunza kuhusu mambo muhimu yanayotokea katika sekta yetu na kwa maendeleo ya sekta yetu ya asasi za kiraia hapa nchini. Hii ni mara ya tano sasa tunafanya wiki ya asasi za kiraia, na mwaka huu wa 2023 tutafanya wiki ya asasi za kiraia hapa Tanzania katika mkoa wa Arusha kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27. Lengo kuu la kuonana sisi kama asasi za kiraia kwa mwaka huu wa 2023 ni kutazama jamii yetu na maendeleo ya teknolojia hapa nchini. Tunafahamu kabisa sisi kama asasi za kiraia, sisi kama taifa hatuwezi kuachwa nyuma wakati teknolojia au dunia inaenda mbele, na tunafahamu sasa hivi dunia yote teknolojia ni jambo kubwa. Tunaojifunza kwamba teknolojia sasa hivi inazidi kuboreka, maendeleo makubwa sana yanatokea katika eneo hilo, na sisi kama jamii hatuwezi kukaa nyuma. Tunajaribu kuona ni jinsi gani tutatumia teknolojia katika kuboresha maisha yetu, na hii sio kwa ajili ya serikali peke yake au kwa ajili ya sisi asasi za kiraia peke yetu, ni hata mwananchi wa kawaida kabisa. Ni jinsi gani mwananchi aliyoko Songea, aliyoko Sumbawanga, aliyoko Kigoma na kwingineko anafaidika na maendeleo ya teknolojia yanayotokea sasa hivi. Jinsi gani wakulima wetu wanaweza kutumia teknolojia katika kuongeza uzalishaji, katika kutafuta masoko na katika kuboresha kipato chao. Jinsi gani wavuvi wanaweza kutumia teknolojia, jinsi gani wafugaji na makundi mengine muhimu katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni wiki nzima tuko Arusha tunatazama kwa teknolojia wapi tunatoka, hapa tulipo na mbele tunaweza kuendaje ili kusaidia wananchi wetu kupambana na umaskini.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga amesema wiki hii ya Azaki imejikita zaidi kwenye masuala ya teknolojia.
Kwa kweli sayansi inakuwa sana na teknolojia inakuwa sana, na ni lazima tukimbie tuikute. Hatutaki kuwa nyuma, kwa sababu tukiwa nyuma tutachelewa zaidi kuwa na maendeleo. Lakini Watanzania wanafanya vizuri kwenye kumiliki simu, angalau Watanzania wengi wanamiliki simu za kawaida, lakini pia na simu janja. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tukikuze zaidi, waendelee kutumia zaidi teknolojia, ukiacha simu na teknolojia zingine, ili tuweze kufikia maendeleo endelevu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu na hatuwezi kukiacha kwa sababu dunia inabadilika. Sasa hivi tunaona kuna masuala ya akili bandia au inaitwa artificial intelligence ambayo imekwenda kasi. Kwa hiyo inabidi na sisi tuende nayo hivyo hivyo ili tuweze kufikia maendeleo. Na kama tunavyojua haki ya maendeleo ni haki ya binadamu.
Amesema kwa sasa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatoa msaada wa kisheria kupitia simu hapo.
Na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni mojawapo ya mashirika ambayo ni kamati ya maandalizi ya hii wiki ya Azaki. Tumeandaa wiki ya Azaki kwa sababu ni mwendelezo wa wiki tunazofanya kila mwaka, lakini ya mwaka huu ni mahususi kwa ajili ya teknolojia na kuona kwamba jamii inawezaje kuitumia teknolojia kupata haki zao. Kwa hiyo sisi kama watu tunaotetea haki za binadamu tunasema haki ya kufikia teknolojia pia ni haki ya binadamu. Haki ya kupata taarifa kupitia teknolojia pia ni haki ya binadamu. Kwa mfano sasa hivi tunatoa msaada wa kisheria kupitia simu za mkononi, kupitia zile app. Je, ni kwa vipi mama kule kijijini, kijana kule kijijini ataweza kufikia hiyo huduma ili tuweze kumsaidia? Kwa hiyo ni mambo ambayo tutayaongea katika wiki hii ya Azaki ambayo itafanyika huko jijini Arusha.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.